60,000
Afadhali wewe bwana. Mimi sija
Nini tena wewe Sudi? Redio wazima ya nini?
ni yangu.
Hicho kijiredio kwenye kijirununu cha jipesa 8 nacho cha kutia kiburi. Maskini akipata.
Matako huliambwata.
Unalidharau gogo lililokuvukisha mto, sio?
Hiyo nayo yaitwa redio tu kwa kukosa jina jingine.
Mimi sitaki uzushi na kazi nyingi.
Kazi ya kuchonga vitu visivyojulikana usuli nayo ni kazi.
Hizo taarifa za Majoka zitakufaa vipi wewe? Hazikuongezei hata tonge. Eti mnawatangaza mashujaa mashujaa. Mashujaa gani? Sagamoyo, twahitaji mabadiliko ili kufungua ukurasa mpya.
Ha, ha, ha. Profesa wa siasa na historia ashanena.
Iandike basi tuone itakufikisha wapi.
Haifikishi mahali. Yeye sio mwandishi, ni mchongaji huyu.
Nitaichonga upya.
Haya, kila laheri.
Hamjambo mabwana.
Hatujambo mzee.
Acha nikae kwenye mpini hafi njaa na jitihada huvutia heri. Tunataka watu kama nyinyi wengi hapa Sagamoyo.
Asante sana mzee.
Asante, asante sana.
Umefanya heshima kubwa kututembelea hapa.
Salamu zako tulizipokea na tuko katika Salamu za mradi wetu.
Salamu gani?
Nimekuwa nikijaribu kuwafahamisha.
Hamjauanza bado?
Tushaanza.
La hasha.
Kwa nini? Anzeni mara moja. Majoka amenituma, anazihitaji sasa hivi. Mnajua chelewa chelewa.
Ataanza mzee. Mimi niko katika harakati za mwisho. Mwangalie anavyopendeza alivyoketi kwa mapozi kwenye kiti chake cha enzi.
Umemchonga nani huyu?
Shujaa Marara bin Ngao, hayati babake Majoka.
Acha ukalulu Boza. Wala hawafanani. Mradi huu wako itabidi umeufikiria upya. Nawe wamchonga nani muungwana?
Shujaa halisi wa Sagamoyo.
Ni msimu wa mashujaa kama tujuavyo. Kwani huyo wako hana jina?
Yeye ni mkubwa kuliko jina lake.
Huyo yupi tena? Tena ni wa kike. Tangu lini Sagamoyo ikawahi kuwa na shujaa wa kike? Na ni mrembo. Mrembo sana.
Usemayo ni kweli, ila urembo wake wa nafsi ni bora zaidi kuliko huu wa nje unaouona.
Urembo wa nafsi. Sijitengenezee nadhari ya kutumia kinyago bwana. Hatutembei na mashine ya x-ray huku. Urembo ni wa nje, period.
Kwanza tuambie alifanya nini?
Uliza anafanya nini?
Twafunzwa nyakati na hali. Yaani anajuana na kiongozi wetu Bwana Ngao.
Nenda maktabani au mtandaoni, utasaidika.
Acha fitina Sudi. Hiyo mitandao yenyu ya kijamii ya kisasa haitutishi.
Wakati huu ni vitendo.
Atanunua nani kinyago hichi chako? Mimi napendekeza umchonge shujaa Ngao. Hiyo imefadhiliwa tena kutoka nje.
Na nani?
Si wafadhili wetu kama kawaida yao ni wa mashariki na magharibi.
Masharti yao
Ya mradi ama ya ufadhili?
yote mawili.
Si dawa deni ni kulipa. Na wametupatia miaka 100 kama kawaida yao.
Kwa hivyo tutalipa sisi, watoto wetu, vitukuu, vijukuu.
Acha fitina Sudi. Usiegeze kwenye hinda, utavuna ila.
Sitaki mradi.
Mzee, mimi ni
Stop it Boza. Sudi, mradi huu ninaokuambia malipo yake ni mazuri mno. Utatunukiwa tuzo nyingi pia.
Utapewa likizo ya mwezi mzima wewe pamoja na familia yako. Sudi, ninavyokujua kazi kwako ni mteremko tu. Nani ajuaye watakapoiona wageni, pengine hapo
Nimesema sitaki mradi.
ushalishwa kiapo na huyo haro wako, sio?
Tafadhali usimwingishe Tunu kwenye huu mjadala. Usifikiri ni kama ya zamani. Ya kale sasa ni mapya.
Ya kale hayachi kunuka. Na uchunge sana huo mdomo wako, sije ukakutoza kwenye bahari mchafukoge usihesabu vifaranga kabla hawajaanguliwa.
Nisioimudu mbizi zake, eh? Ah,
Kumbuka mbio za Tunu za sakafuni.
si Tunu, mmemulikiwa mbali.
Na nani? Jumuiya ya kimataifa, sio? Hizo ni ujasiri wenyu tu wa peni 9.
Nafikiri sasa wavuka mpaka mzee Kenga.
Sudi, anayevuka mpaka ni wewe. Tazama, huu hapa mguu wako. Mi natumwa na Majoka kwa heshima yake kwako, na nachokutana nacho ni kwamba hata salamu za Mwenyezi Mungu hawezi nipa.
Samahani sana, sikujua mzee Kenga ananiheshimu sana hivyo.
Utamvunja moyo sana Majoka iwapo utalikataa ombi lake. Hata hivyo, sifi moyo, nitarudi kusema nawe.
Karibu sana mzee Kenga, kigogo mtarajiwa wa Saga.
Mzee, sisi, mimi
No, stop it Boza. Majoka anatafuta talanta. Kazi safi. Chopi, waletee keki waungwana hawa wale. Sudi, ipo siku utamtafuta Majoka. Kumbuka mtu hujiandikia ramani ya maisha yake yeye mwenyewe. Nimeondoka. Kwaherini.
keki, keki, keki. Keki ya kitaifa. Imeokwa na mke wangu mwenyewe. Karibu tule.
Mimi sili makombo kama kelbu. Nishakunywa chai mke wangu ashua nkaridhika.
Maskini jeuri. Niliyasikia sasa nayaona.
Utakuja kuimeza hicho kiburi chako wewe.
Ama ale hizo falsafa zake. Udongo haubishani na mfinyanzi. Acha porojo zako wewe. Kigogo hachezewi, watafuta maangamizi.
Kwanza mwana wa mfinyanzi.
Huyo mfinyanzi wenyu ukimwona mwambie njia ya mwongo ni fupi.
Ya mjinga nayo nimekupunguzia makali.
Tusi tena. Afadhali uiatie kunyeshe tujue kwa vuja wapi. Ukila leo kumbuka kuna kesho aisee.
Ya kesho ni ya Mungu. Mla ni mla leo, mla kesho kalani.
Naona amekufundisha methali. Watu wako hawali keki ama utawapelekea hizo methali zako?
Sasa hiki kijikeki kidogo nacho ni cha kumfanyia kumfikiria familia jamii yake.
Hapo basi kijikeki, mbona wewe ukapata kidogo? Sagamoyo ni kwenyu, sherehe ni zenyu, ufanisi ni wenyu. Keki kubwa imeliwa na kina nani?
Anasema Usudi ni ukweli.
Wewe Kombe, sikuoni vizuri.
Vipi?
Wewe ni popo. Kwa ndege hupo, kwa wanyama pia hupo.
Ukweli una ncha kali.
Shika 50 zako. Sisi hatutaki kufunga nira na mtu.
Usijitie purukushani. Mambo Sagamoyo ameenda kombo. Sio siri tena.
Naona waambukizwa.
Aketie na cha upele haishi kujikuna, sio?
Na wala sijaambukizwa.
Uhalisia wa mambo umekusibu. Fungua macho uone, keki ya uhuru imeliwa kwingine, si tuwaletewa masazo makombo.
Sudi, tafadhali usitake.
Kuna yapi? Kuna yapi?
Mzee Kenga.
Umefanya nini?
Mzee Kenga anasema anapanga njama fulani. Anahutubia uni chini ya mbuyu.
Twendeni jamani. Twende tusikie wanachoambiwa. Nahofia usalama wetu.
Awe yanatuhusu vipi?
Kaa hapo. I know I'm in bad books but twendeni. Ni nini?
Maandamano.
Si maandamano ya wauguzi yalisitishwa juzi? Walimu wamegoma pia wakiwa likizoni.
La, ni kiwandani nakofanya kazi. Majoka and majoka wamewaua
Siti, wameua kina nani?
vijana watano wachuuzi sokoni, pia wao wameumia.
Siti wanitinga, si soko lilifungwa juzi?
Twendeni, twendeni jamani, wote wanaelekea kiwandani. Walikuwa wakielekea sokoni kusikia kama kuna matumaini yoyote. Waliposikia kuna maandamano kiwandani, wakaja mbio. Hata sijui kama wanajua kiini cha maandamano haya.
Ehe, kiini cha maandamano ni nini?
Viini.
Ehe, viini ni nini?
Bei ya chakula imepanda maradufu tangu soko lilipofungwa.
Nilijua ni utoto tu.
Hapo hakuna utoto. Masuala nyeti hayo.
Ehe, ni athari ya kula makombo ya keki ya uhuru.
Umeanza?
Twendeni jamani, twendeni.
Bora twendeni tupitie sokoni kisha viwandani. Kuchelewa hata dakika moja ni hatari.
Sisi hatuendi.
Sema wewe.
Shikamoo. Shikamoo baba, na njaa nataka chakula.
Nyamaza mami, utamwamsha Pendo. Nyamaza, nitakupa chakula.
Mama yuko wapi?
Yu wapi Ashua?
Usilie. Ameenda kutafuta kiamsha kinywa.
Watoto hawajala.
Pole mami.
Uume sio kukimbizana kimbizana hapa na waandamanaji.
Pole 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 mami. Pole pole mami.
Uume ni kuikimu familia yako.
Boza, sitaki. Pole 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 mami.
Hutaki nini? Ha? Kaa hapa chini ufanye kazi ujipatie riziki ya kuwapa wanao chakula.
Mami, pole pole pole.
Atauzia wapi vinyago zake na soko limefungwa?
Siti, wachukue watoto wa Sudi wapeleke kwetu nyumbani. Mama atawalisha na kuwalinda hadi tutakaporudi. Sawa.
Lakini Tunu, kama Boza asemavyo, nina jukumu la
Jukumu la kulinda uhai, jukumu la kulinda uhuru, jukumu la kulinda haki. Look at the big picture, man. Hujasahau mafanikio ya mapambano yetu kama viongozi wa chama cha wanafunzi chuoni. Tulikula kiapo Sudi, kuzitetea haki za Wanasagamoyo hata kama ni kwa pumzi zetu za mwisho.
Lakini Tunu,
Uliyavulia nguo sharti yaoge. Kesho ya Pendo na watoto wengineo iko mikononi mwetu. It's for their good.
Sawa mwanangu.
Sawa baba.
Aya.
Unaweza kutizama hizi na filamu zingine nyingi za masomo. Soma Sasa app, masomo mkononi. Tupigie simu kupitia 0722751375. Tembelea tovuti yetu www.climaxpublishers.org. Soma Sasa app, revision in your hands.